Lakini kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ameumbwa vizuri sana, vizuri sana. Shekhe, wewe ukitoa jasho usiwe karibu na mtu aweza mtia mafua, lakini Mtume alikuwa akitoa jasho harufu inazidi kuenea nzuri. Sikieni hii hadithi. Kana Rasulu sallallahu alaihi wasallam yaqilu bibaiti ummi Anas ibn Malik. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilala kailula kwa nyumba ya mamake Anas ibn Malik radhiyallahu anhuma. Fa'ariqa fajaat biqarura faja'alat ta'khudhu al-irqa fiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala ikuyotoa jasho. Mamake Anas ibn Malik akaja na chombo, ikawa yomtoa yule mtume jasho, alafu yotia katika kile chombo, yani ile jasho yoingiza katika kile chombo. Fastaiqadha, akainuka alayhi salatu wassalam, faqala ya umma Sulaim ma hadha alladhi tasna'in. Ewe mamake Sulaim, mamake Anas huyu, kunia yake ilikuwa ni Sulaim, Ummu Sulaim, wafanya nini wewe? Qalat araquka naj'aluhu fi tibina wa huwa atyabu indana min at-tib, jasho lako tunaweka katika marashi yetu na jasho lako ni marashi mazuri kushinda marashi yote. Mtu ambaye kwamba jasho lake lanukia kweli, mtu huyo atakuwa ni mbaya. Wale mahansamu wote wale watoe jasho shekhe. Ukisikia tu wewe waweza patwa na mafua, makamasi na zukamu inakupata, lakini angalia hansamu huyu yotoa jasho na lanukia zaidi.